Kitongoji duni cha Kibra ndicho kikubwa zaidi barani Afrika. Watu wapatao milioni 1 kutoka jamii mbalimbali huishi katika kitongoji hiki, wengi wao bila hatimiliki ya ardhi. Madaftari ya historia yamerekodi kuwa jamii ya Wanubi ndiyo ya kwanza kabisa kuloweza kwenye eneo hili nyakati za mwanzo mwanzo wa ukoloni. Kama njia ya kutatua tatizo la ukosefu wa hatimiliki ya ardhi ambayo imekuwa ikiwakumba Wanubi, serikali inanuia siku ya Jumapili kuwapa Wanubi cheti cha hatimiliki ya kijamii.
Kila binadamu.
Kwa mzee Ibrahim Abdurrahman Ambar Mnubi, hili ni jawabu la maombi ya miaka mingi.
Miaka yote hiyo hatuja belong anywhere.
What? All these years you've To call home.
All these years. Hakuna.
Alafu nimeuliza why has
Sasa hiyo ndio vita ambayo nilikueleza, wababu zetu walipigania, baba zetu walipigania wapate homeland.
Hata hivyo, kwa upande mwingine, mpango huu umewatia hofu baadhi ya wakazi ambao waliamua kuandamana kuupinga kwa madai kuwa ni njama ya kuwafurusha watu kutoka jamii zingine wanaoishi Kibra.
Shida yetu kubwa ni kwamba ardhi yetu hii imeuzwa na imeuzwa kwa pande zingine. Tuliambiwa na cabinet secretary ya ardhi hapa wakati alikuja hapa.
Sasa title ikipewa community moja, hao wengine wanaishi wanakaa hapa, wataenda wapi?
Kibra is a cosmopolitan area. So tunasema kama ni kupeana title deed, wapeana kwa kila mtu.
Kwa mzee Ibrahim, hata hivyo, huu ni uoga usiostahili kuwepo.
Tabu kubwa kwa mwanadamu ni moja, kutojua mustakabali. The unknown, fear of unknown.
Tangu Kenya kujinyakulia uhuru, swala la ardhi limesalia kuwa tata na bila shaka ni mtihani mkubwa kwa serikali inapojaribu kuwapa hatimiliki za ardhi baadhi ya jamii za humu nchini. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka mtaa wa Kibra, Nairobi.